Maisha ni mtiririko wa maamuzi, na kila maamuzi unayofanya yanaathiri maisha yako. Inaweza ikawa ni athari nzuri au inaweza ikawa ni athari mbaya, yani athari chanya na athari hasi, si ndio? Kwamba ukifanya kitu fulani basi kitu fulani kitatokea, na ukifanya kitu fulani basi kitu fulani kitatokea, na hauwezi amini. Ni hapa hapa kwenye maamuzi, hapa tunapishana hatua nyingi sana na watu wengi sana. Wote tunayo akili, wote tuna muda sawa, lakini ikija kwenye kufanya maamuzi, ndio maana huwa unakuta unashangaa kwamba jamaa anafikiriaje, kwa nini kaamu, yani hivyo ndo kaamua kufanya, hivyo ndo kaamua kufanya. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakafanya baadhi ya maamuzi kwenye maisha yao mpaka ukashangaa kwa nini watu wanafanya maamuzi ya vile. Lakini ukija pia ukizungumza nao kwamba bro, ilikuwa hiyo ukafanya maamuzi kama yale, atakusimulia baadhi ya vitu kwenye maisha yake, kumbe kuna series fulani fulani ndio ilimpush labda kuamua alivyoamua, au huenda angekuwa mtu yoyote katika nafasi kama hiyo angeweza kuamua vile vile, sawa sawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba, na nimejifunza kwamba kwenye maisha kila kitu kinahitaji maarifa. Lazima kuna vitu vingi ukijifunza utakuwa unafanya vitu vyako kwa usahihi zaidi na kwa ufanisi zaidi. Leo hii kwenye Success Path Network nataka tujifunze namna gani au njia zipi unaweza ukazitumia na kuwa mtu ambaye unakuwa una maamuzi sahihi mara nyingi zaidi katika maisha yako. Jinsi gani ya kuvutia au kuweza kufanya au kutoa maamuzi, kuwa na maamuzi sahihi au maamuzi mazuri zaidi katika maisha yako ambayo yatakufavor, yatakufanya usiwe mtu mwenye majuto zaidi baadaye. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Leo hii it's the decision day, decision making day, si ndio? Siku ya kufanya maamuzi. Lakini unafanya maamuzi gani? Maamuzi utakayofanya yatategemea kabisa na nini unakijua, una taarifa nyingi kiasi gani kuhusiana na hicho ambacho unakiendea, si ndio? Jambo la kwanza, ili kuweza kufanya maamuzi mazuri au ili kuweza kufanya maamuzi sahihi, jambo la kwanza, hakikisha siku zote au nyakati zote umefanya utafiti wa kutosha. Usiseme sasa kwani kila mtu ni mtafiti? Mimi sio. Kila mtu kwa maisha yake anatakiwa kufanya utafiti fulani kutokana na level yake na kile anachokitaka au kile anachotaka kukiendea. Kufanya utafiti manake ni kukusanya taarifa za kutosha, kwa sababu naamini kabisa kwamba kila inapoitwa maamuzi, kila tutakaposema kwamba maamuzi au kila itakapojitokeza neno maamuzi, ina maana bila shaka kuna options, kwamba kuna option A labda na option B. Kwamba sasa inakuwa kama bahati nasibu, hapa nichukue ipi hapa mwanangu, sijui nifanye hivi, sijui nifanye hivi, zote zinakuwa zinaonekana kama sawa, na ndio maana zinakuchanganya kwa wakati huo, si ndio? Sasa ili kuweza yani kuondokana na utata wa namna hiyo, kuondoa hilo wingu hilo la bana ni A ni B, fanya utafiti wa kutosha kwa muda wako. Utafiti wa kutosha maana yake fahamu, kusanya taarifa nyingi za kutoka A na kusanya taarifa nyingi za kutoka B. Wingi wa taarifa kwenye kichwa chako ndio maarifa. Wingi wa taarifa ndio utakupa maamuzi, utakupa nafasi ya kuweza kuchagua kwa matashi, kwa kifua kikiwa mbele kabisa kwamba bwana, mimi kwenye jambo hili naenda na A au mimi kwenye jambo hili naenda na B, si ndio? Kwa hiyo usiwe mtu ambaye ueleweki kinachoendelea. Bila shaka hata kwenye maamuzi ikifika utakuwa vipi kaka, utakula nini sasa hivi? Utakunywa uji, utakunywa chai? Jibu moja linatakiwa lipatikane. Kwa hiyo unatakiwa umefanya utafiti wa kutosha, wa kukusanya taarifa za kutosha kutoka pande zote mbili ambazo unatakiwa kuchagua, ikiwa kama ni kuchagua, alafu fanya maamuzi yako sahihi. Na jambo la pili, tukiangalia namna gani unaweza kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha, hapa unatakiwa kutafakari juu ya malengo yako. Sasa tunapoongelea kutafakari juu ya malengo yako, ina maana kwamba kwanza ni lazima uwe na malengo fulani kwenye maisha yako. Sijui kama una malengo, lakini kama una malengo, hiyo ni dalili mbaya na ishara mbaya kwamba unaweza usiishie sehemu pazuri au usiishie kwenye yale mazuri ambayo unayapenda na kuyatamani, kwa sababu najua mioyo yetu kama wanadamu tunatamani vitu vingi sana, na mara nyingi sana tunapokuwa tunaishi, bila shaka tunatamani kuwa pale, kuwa na kile, si ndio? Sikiliza, mwanadamu alivyoumbwa anatakiwa ajitengenezee malengo, ayaweke katika namna fulani ambayo anaweza kuyatimiza kidogo kidogo. Sasa kuendea topic yetu ya leo kwamba unawezaje kufanya maamuzi sahihi, unatakiwa kutafakari malengo yako. Kumbuka pointi iliyopita. Pointi iliyopita nimesema kwamba uhakikishe umefanya utafiti. Ukifanya utafiti, faida pekee utapata ina maana kwamba utakuwa na taarifa nyingi za pande zote mbili. Sasa hebu ziangalie taarifa, alafu ingiza hapo katikati malengo yako wewe. Malengo ni direction. Tuseme malengo ni kama ramani kwamba mimi naelekea wapi. Malengo ina maana kwamba sifanyi chochote ambacho kinanielekeza katika njia hii. Kama hili jambo Linanisogeza huku kwenye njia, basi naenda nalo. Kama halinisogezi, basi ina maana siendi nalo. Kwa kuwa nina taarifa nimeshazikusanya za pande zote mbili, itakuwa ni rahisi zaidi mimi kuweza kuangalia sasa kwamba okay, kutegemea na malengo yangu mimi ya kuwa kitu fulani au kuwa mtu fulani au kufikia malengo fulani ambayo nimejiwekea, naona upande B utaniangusha nikitazama kwa hizi pointi zote, lakini upande A japo kuna pointi 5 ila 3 zinaendana lakini 2 haziendani. Kwa hiyo naweza nikachagua tu haya matatu niende nayo moja kwa moja, kwa sababu haya mawili ni machache sana na hayawezi kuinterfere chochote au kuharibu chochote. Sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuhakikisha unatafakari juu ya malengo ulionayo. Lakini utatafakari vipi kama hauna malengo? Ndio maana nikasema ni muhimu sana kuwa na malengo. Hakikisha siku zote una malengo fulani umejiwekea na uyaandike, kwa sababu malengo sio malengo hadi yaandikwe. Sawa sawa. Kitu kingine, sikiliza pia sauti ndani yako. Sisi bana huwa tuna kasauti fulani hivi huwa kanatuambia kitu. Na wakati mwingine huwa ziko mbili. Kuna muda unafanya jambo, kuna sauti huwa inakwambia unaweza fanya. Kuna sauti nyingine inakukataza kabisa bana usifanye. Lakini ukizisikiliza kwa makini, huwa ipo sauti moja inakuwa inapaza kwa nguvu zaidi. Hii huwa tunaita intuition. Yaani ni ile sauti fulani kutoka ndani inayokuambia kitu fulani kuhusiana na jambo lako wewe mwenyewe kwamba unaotakiwa kufanya. Kwa hiyo jisikilize kwa makini. Ukisikiliza ipo sauti inayokuambia, yani sasa hii yote maana kwamba unajumuisha haya yote wakati huku kuna hili, huku kuna hili, kuna hili, na pia sauti yako ya ndani inasemaje? Si unataka kufanya maamuzi sahihi? Wakati mwingine tunaambiwa kwamba jinsi tulivyoumbwa sisi tumeshawekewa kitu fulani humu ndani kama detector ambayo inajua kabisa nini sahihi, nini sio sahihi. Na ndio maana watu wengi hata wanaofanya maovu mengi, ukimweka chini ukamuuliza bana unafikiri ni vizuri unavyofanya, anakuambia da hapana kabisa, yani sio vizuri kabisa, basi tu maisha tu, ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunajua kabisa ile mema na mabaya tunajua, zuri na baya tunajua, si ndio? Kwa hiyo ukisikiliza pia sauti yako ya ndani vizuri, itakuwa inakuelekeza kwenye sehemu fulani hivi. Na hii ni kesi ya kawaida sana. Mara nyingi huwa tunajua hivi lakini baadaye tunachagua hivi. Unakuta mtu akisha fail anakuambia da, halafu yani nilihisi kabisa kwamba hii ndio njia, yasema sijui kwa nini sikutaka kusema, ila nilisikia, niliona kabisa kwamba hii ndio njia. Yeye mwenyewe tu, unaona. Kwa hiyo jifunze kusikiliza sauti yako ya ndani, kwa sababu inao mchango pia maalum sana katika mafanikio yako, katika machaguo yako, katika namna ambavyo unafanya maamuzi kwenye maisha yako. Kitu kingine, kuwa tayari kwa matokeo yoyote. Sasa nikisema kuwa tayari kwa matokeo yoyote, hapa ni pale kwamba kuna mtu anaweza akaamua jambo fulani, alafu matokeo fulani yakitokea, hususan matokeo mabaya, anajilaumu sana. Atalaumu watu aliowashirikisha, atalaumu watu wote alioongea nao, atalaumu kila kitu kilichopo katikati kilichotokea kabla ya yale matokeo ambayo kayapata. Kwa hiyo kuwa tayari, yani hapa tunasema kwamba yani kuwa na furaha na maamuzi ambayo unayafanya, na ikitokea kwamba umefeli, jua kwamba ni maamuzi yako wewe mwenyewe yaliyosababisha ukafeli, si ndio? Kwa hiyo uwe tayari kwamba na ujue kwamba yanaweza yakatokea maamuzi mabaya. Usiwe kama wale wafanyabiashara ambao wanataka kuanzisha biashara au wanaanzisha biashara wakiwa wana idea moja tu kichwani mwao, wakiamini kwamba watapata faida tu siku zote, hasara wao haiwahusu. Wanasahau kwamba hasara ni sehemu ya biashara yoyote ile. Kwa hiyo hata kufeli ni sehemu, kufeli, kuanguka, kukosea ni sehemu ya mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo katika maamuzi pia tunayofanya, unaweza ukapanga vizuri mipango yako, kuona hii mipango ni mizuri, haya maamuzi 100% ni mazuri, lakini ukadondoka somewhere along the line. Basi kuwa tayari kwa chochote, kwamba ikitokea nimeanguka, niko tayari kuanza upya na nitafanya tena. Sawa sawa. Ni bora sana kufanya mabadiliko kuliko kulazimisha kuishi na maamuzi ambayo hauyajui. Ni bora kufanya mabadiliko kwenye maisha yako kuliko kulazimisha kuishi na maamuzi ambayo hauyajui. Kwa maana hiyo kwamba kuwa tayari chochote kikitokea nitafanya mabadiliko kwenye maisha yangu. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Nimejadili mambo manne mazuri sana kwenye namna gani unaweza ukawa mtu wa kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yako siku zote. Lipi wewe umejifunza? Ningependa sana nisome chini kwenye comment section, kwa sababu hiyo ndio itakuwa inakamilisha usemi wetu wa each one teach one. Uwe na wakati mwema.